Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi ja'ala liulamai al-Azhar fi Tanzania a'laman wa qamu fi nashri da'watihi a'la maqama. Wa usalli wa usallim ala sayyidina Muhammad الهادي إلى صراط مستقيم. يقول الله سبحانه وتعالى في رفعة شأن سيدنا Muhammad: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. جاء الحبيب في الوجود يتيما والكون في درب الظلام سقيما يا من آمنتم بالله ورسوله صلوا عليه وسلموا تسليما. وأصلي وأسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye kwa rehema zake na utashi wake ametujalia kukutana tena katika jilsa hii adhim na maridhawa, nia, malengo na shabaha ni kwa ajili ya kujifundisha pamoja na kujikumbusha yale ambayo yanayohusu dini yetu. Insha Allah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, leo tuzungumze sehemu ya mambo machache ambayo mambo haya ni katika mambo muhimu yaliyopuuzwa katika jamii, hasa jamii yetu ya Kiislamu, lakini pia ni katika mambo ambayo yamepuuzwa kwa viongozi wachache ambao ni mashehe pamoja na wanazuoni, lakini pia ni katika mambo ambayo yamekuwa yakitumiwa vibaya zaidi na baadhi ya watu ambao wanatafuta umashuhuri kupitia vyombo vya habari, ambao pia wanatumia vyombo vya habari kama sehemu ya kujipatia kipato kwa maslahi yao binafsi na sio maslahi ya umma. Lakini jambo hili ambalo tunakwenda kulizungumza ni moja kati ya mambo yanayochangia kuingiza chuki, fitna, hasadi na upotevu katika umma wa Kiislamu. Na mambo haya ni sehemu ya mambo makubwa ambayo yamechangia kuubomoa na kuugawa, lakini pia kuusambaratisha umma wa Kiislamu. Fama huwa hadha al-amru? Huwa al-amru al-ifta wal-fatawa, ni jambo ambalo linalohusika na masala mazima ya kutoa fatwa. Leo kuna baadhi ya watu ambao wao wanafikiri kwamba kujua kuongea au kujaaliwa kipaji cha kuongea na kuusemea Uislamu basi yatosha kuwa ni kigezo cha kumuingiza mtu katika swala zima la kuweza kufutu masala juu ya matukio au maswali ambayo yanayotokea katika jamii yetu ya Kiislamu. Tathmini inaonyesha kwamba jambo hili kwa sasa limekuwa linachupa mipaka mno, kiasi kwamba kila mmoja anahisi kwamba ana uwezo wa kutoa fatwa na kujibu maswali yanayohusu dini, medhali tu anamiliki msikiti au amekabidhiwa membari ya kusemea.
Jambo ambalo limezidi kuchanganya umma wa Kiislamu na jamii ya Kiislamu, jambo ambalo linazidi siku baada ya siku kuingiza chuki na fitna katika jamii ya Kiislamu, jambo ambalo limepelekea jamii ya Kiislamu kurudi nyuma na hatimaye kusambaratika. Sasa leo nimeona ipo haja ya kuzungumzia vitu hivi ili wale wote wanaofuatilia chaneli yetu waweze kujifunza na watambue kwamba dini ni jambo kubwa ambalo halipaswi kuchezewa. Kuchezewa kwa dini au sheria za Kiislamu ni sababu inayoweza kumpelekea yule anayeichezea kwa maslahi yake binafsi au kufutu masala kwa mtazamo wake bila kufata sharti, akapata dhima au akaja kuadhibiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuupoteza umma wake. Sasa tunapozungumzia taarifu yenyewe al-ifta, taarifu ya nini? Al-ifta, tunamaanisha nini? Yaani kule lile jambo linalotakiwa kutolewa fatwa, nini maana yake? Lakini huyu ambaye anayekuja kutoa fatwa ni mtu wa namna gani? Lakini masharti ya kutolewa fatwa ni yepi? Tumefahamiana vizuri? Mambo mangapi? Mambo matatu. Sasa tunaposema al-ifta, kule kufutu kule, maana yake ni nini? Maana yake huwa bayanu al-hukmu ash-shar'i, huwa bayanu al-hukmu ash-shar'i, ni kubainisha na kuweka wazi hukumu ya kisheria inda suali anhu, wakati limeulizwa nini? Limeulizwa swali. Tumefahamiana vizuri? Lakini waqad yakunu, na inawezekana ikawa hiyo al-ifta au huo ubainifu bighairi suali, ikawa nje ya suali lililoulizwa. Tumefahamiana vizuri? Bibayani hukmu annazila, kwa kubainisha hukumu ya yale matukio ambayo yanayoweza kutokea au yaliyokwisha tokea. Tumefahamiana vizuri eh? Iko sehemu ngapi mitazamo? Sehemu mbili. Sehemu ya kwanza inawezekana ikawa ni ubainifu wa kisheria ambayo inayohusishwa majibu ya swali lililoulizwa, au yawezekana ikawa ni hukumu ya kisheria inayobainisha baadhi ya matukio yaliyokwisha tokea au yale yatakayofanyaje, yatakayotokea, na yanahitaji kuwekwa wazi kupitia mitazamo ya nini, ya kisheria. Tumefahamiana vizuri? Hiyo ni sehemu ya kwanza ambayo inahusika na nini? Al-ifta. Tumefahamiana? Faman huwa al-mufti, ni nani ambaye anayehusika na suala zima la kutoa nini? La kutoa fatwa. Kwa maana nyingine, sio kila mtu anahusika na masuala ya nini? Ya kutoa fatwa. Mimi nawezekana nikawa ni khatibu katika msikiti fulani au imamu au shekhe, lakini bado hainipi mimi nafasi pamoja na nyadhifa nilizonazo kunifanya mimi kuwa nani? Ninahusika na masala ya kutoa nini? Ya kutoa fatwa. Sasa tunaposema mufti au yule ambaye anayehusika na kutoa fatwa ni mtu wa namna gani? Sehemu ya kwanza, huwa alalimu bil ahkami shar'i, anatakiwa awe mwanazuoni katika upande wa hukumu za nini? Za kisheria. Tumefahamiana vizuri? Lakini walqadaya, na anayejua zile kadhia zinazotokea, Maa alhawadithi, pamoja na matukio ambayo yanafanyaje, yanayotokea. Alalimu awe ni nani? Awe ni mjuzi bil ahkami shar'iyya, wa hukumu za kisheria. Hukumu za kisheria ziko ngapi? Ziko nne. Tumefahamiana? Awalan huwa alquranul karim, ni Qur'ani tukufu, si ndivyo? Jambo la pili huwa as-sunnatu nabawiyya, ni sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Athalithu huwa al-ijma', si ndivyo? Ni itifaki ya wanazuoni. Itifaki ya nani? Ya wanazuoni katika upande wa masala ya kisheria, kwamba wamekaa wakakubaliana swala hili lipo katika dini au swala hili halipo katika nini? Katika dini. Na swala la nne, hukumu ya nne ni nini? Huwa ilmu alqiyas, ni kudhibiti ilmu ya qiyas, kwamba jambo halipo katika Qur'ani wala halipo katika Sunna. Tumefahamiana? Kwa hiyo wanazuoni wanalichukua swala lile, wanaliangalia, je, kwa kupitia Qur'ani kuna aya gani ambayo hii inaweza ikatumika kama kigezo cha kufanya hiki kipimo kiweze kuwa ni halali au ni nini, au ni haramu. Wamekosa katika Qur'ani, wataangalia katika nini? Katika hadithi, kwa maana ya sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tumefahamiana? Ahia min alhalali am min alharam, kwamba jambo hili kwa kuliangalia lipo katika halali au katika nini, au katika haramu. Alim bil ahkami shar'iyya wal qadaya ma'a al hawadith, wal qadaya ma'a al hawadith. Lakini huyu mufti ni lazima awe amekidhi, huyu ambaye anayekuja kufutu masala ni lazima awe amekidhi kigezo an yurzaka, tumefahamiana, alladhi ruziqan min alilm, awe ameruzukiwa sehemu ya nini? Ya elimu, sawa. Walqudra, na awe na ule uwezo ambao utakaomwezesha yeye kufanya al-istinbati al-ahkami ash-shar'iyya, kutoa dalili. Tumefahamiana vizuri, kutoa dalili za nini? Za kisheria kutoka katika Qur'ani na hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Awe na huo uwezo, min adillatiha, awe na uwezo wa kutohoa dalili, wa kutohoa nini? Wa kutohoa dalili kutoka katika kitabu cha Mwenyezi Mungu na hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tumefahamiana vizuri? Watanzilha ala alwaqa'i, lakini wakati anatohoa kutoka katika Qur'ani na Sunna, awe ana uwezo wa kuoanisha kupitia matukio ambayo yametokea na kadhia ambazo zilizofanyaje, zilizopo au zitakazozuka, kwamba kadhia hii kwa mujibu wa kadhia hii kupitia maneno yale ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya fulani na sura fulani, kadhia hii itakuwa ni halali au kadhia hii itakuwa ni nini? Itakuwa ni haramu. Au kwa kupitia hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kadhia hii itakuwa ni halali au kadhia hii itakuwa ni nini? Itakuwa ni haramu. Tumefahamiana vizuri? Kulingana na mahitaji ya umma au ya jamii ya Kiislamu kwa wakati huo. Tumefahamiana vizuri? Hadha huwa min hadha huwa almufti. Sio kwamba kila tu mtu mwenye uwezo wa kusimama au kuongea katika media kwamba ana uwezo wa kutoa nini, wa kutoa fatwa. Tumeelewana vizuri? Haimaanishi hivyo. Ni lazima uwe unajua misingi ya Qur'ani na misingi ya hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na tunapozungumzia fatwa, maana yake tunazungumzia jambo kubwa, huwa amrun adhim, ni jambo kubwa. Kwa nini ni jambo kubwa? Liannaha shar'u Allah, ni kwa sababu yenyewe hiyo fatwa, liannaha bayanun li shar'i Allah, ndiyo ubainifu wa sheria za nani? Za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumefahamiana vizuri? Fatwa Ni jambo linalokuja kubainisha sheria za nani? Za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wal mufti huwa wakilullahi Subhanahu wa Ta'ala fi shari'atihi, fi bayani shari'atihi. Na yule anayekuja kuzungumzia au kutoa fatwa, huyu ni sawasawa na wakili wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kuweka saini juu ya sheria za Mwenyezi Mungu ziweze kufanyaje? Ziweze kutumika. Kwa hiyo sio mtu wa kawaida tu kwamba mtu yoyote anastahiki kuwa nani? Kuwa mufti, anastahiki kutoa fatwa. Tumeelewana vizuri? Leo jamii yetu imeharibika zaidi kwa sababu kuna watu ambao wanaojiita mashehe, tumefahamiana eh? Wamevamia hili swala la kila mmoja kutaka umashuhuri katika kutoa nini? Katika kutoa fatwa au kuuzungumzia Uislamu juu ya kadhia mbalimbali zinazotokea pamoja na matukio mbalimbali yanayofanyaje, yanayotokea, ila hali wanajivisha katika hili vazi la kutoa fatwa wakiwa na maslahi binafsi nyuma ya nini? Ya migongo yao. Tumefahamiana vizuri? Kwa hiyo tunapomzungumzia mufti tunamaanisha ni yule mtu ambaye anayeweka saini juu ya ubainifu wa sheria za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitika. Maana yake anatakiwa awe amevaa lile vazi la sharti. Tumefahamiana, vazi la nini? La sharti za sheria, awe anakidhi vigezo, kwa sababu yeye ndiye ambaye anapitisha sheria za nani? Za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia ndiye ambaye anayemwakilisha kwa kumuiga nani? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama fi bayani ahkami shar'iyya, katika kubainisha hukumu za nini? Za kisheria. Tumefahamiana vizuri? Jambo la kwanza katika hukumu za kisheria ni nini? Ni Qur'an. Tumefahamiana? Ikikosekana Qur'an unakuja kuangalia katika nini? Katika hadithi. Limadha? Lianna alhadithu bayanun li shari'ati llahi subhanahu wa ta'ala, bayanun lilqur'ani alkarim. Hadithi ndizo zinazokuja kubainisha hukumu za kisheria zilizotamkwa na nini, zilizokuja katika Qur'ani tukufu. Tumefahamiana vizuri? Fama huwa ashurutu almufti, sharti za mufti, anatakiwa awe ni mtu wa namna gani? Tumefahamiana vizuri? Awe anatakiwa kuwa mtu wa namna gani? Tunasema kwamba la yajuzu, haijuzu, an yali amru alifta, kutawalia jambo lolote la fatwa, sawa, illa man tahaqqaqa, isipokuwa kwa yule mtu ambaye itakuwa imehakikishwa kwake ashurutu almuqarrara, sharti zilizothibitishwa. Ashurutu ni almuqarrara, sharti zilizofanyaje? Zilizothibitishwa fi mawatiniha, katika maeneo yake na maweko yake. Sasa miongoni mwa mambo muhimu ambayo yanatakiwa kuthibitishwa kwa mtu ambaye anayetakiwa kutoa fatwa, wahid, moja, alilmu bikitabillah wa bisunnati rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, awe ni mjuzi wa kitabu cha nini? Cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maana yake kwanza awe amehifadhi Qur'ani, lakini pia awe anajua nini? Awe anajua tafsiri ya nini? Ya Qur'ani tukufu. Tumeelewana vizuri? Kwa maana wakati mwingine Qur'ani aya hufasiriwa na aya nyingine. Kama haujui, haujahifadhi Qur'ani na haujui tafsiri ya Qur'ani na haumiliki zile alatu za kutafsiri nini Qur'ani, zile adawati za kutafsiri nini Qur'ani, maana yake wewe hautoweza kuruhusiwa kutoa nini? Kutoa fatwa. Kwa nini imewekwa hivyo? Au madhara ya kutofata sharti hilo ni lipi? Ni nini? Maana yake utaenda kuchukua aya moja halafu utakwenda kutoa fatwa, kumbe kuna aya nyingine ambayo inakuja kufanyaje?
Inakuja kurekebisha mtazamo wa aya ile. Mathalan, aya ile inazungumzia labda Banu Israili, kwa mfano inazungumzia labda Mayahudi. Tumeelewana vizuri? Katika wakati wa Sayyiduna Musa. Lakini ukakuta kwamba kuna aya nyingine inazungumzia Mayahudi katika upande ule ule, lakini katika wakati wa Sayyiduna Isa alayhi salatu wassalam. Tumeelewana vizuri? Lakini pia unakutana na aya nyingine mfano wa ile ambayo inazungumzia wakati wa Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini zote ukitizama unaona kwamba ni tamko la aina hii moja. Mfano, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'ani, waman lam yahkum bima anzala Allah faulaika humul kafirun, si ndio? Kwamba na yeyote atakayehukumu kinyume na sheria za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, faulaika humul kafirun. Hao watu wa namna hii watakuwa ni nani? Watakuwa ni makafiri. Sasa ukichukua aya hii peke yake, maana yake utamhukumu kila yule ambaye atakayehukumu nje ya nini? Nje ya sheria za Mwenyezi Mungu kwamba yeye ni nani? Ni kafiri. Lakini katika mfano wa aya hiyo hiyo na katika sura hiyo hiyo, neno hilo hilo limerejewa mara ngapi? Mara tatu. Sehemu ya kwanza, ulaika humul kafirun. Tumefahamiana? Sehemu ya pili, waman lam yahkum bima anzala Allah fa ulaika humul dhalimun. Tumefahamiana? Yeyote atakayehukumu nje ya yale aliyoamrishwa na Mwenyezi Mungu, basi watu hao watakuwa ni katika nani? Katika watu madhalimu. Huku ya kwanza inasema alkafirun, na huku ya pili tamko la pili linakuja nini? Adhalimun. Tumefahamiana vizuri? Tamko la tatu, wa man lam yahkum bima anzala Allah fa ulaika humul fasiqun. Tumeelewana vizuri? Na yeyote atakayehukumu nje ya yale aliyoamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mtu huyo atakuwa katika nani? Katika mafasik. Sisi tumeelewana vizuri? Matamko mangapi haya? Swali linakuja, kwa nini huyu aitwe dhalim, huyu aitwe fasik na huyu aitwe kafir? Je, hawa wote watakuwa sawasawa hukumu zao? Hawa wote watakuwa nje ya Uislamu? Lakini kama utakuwa umehifadhi aya moja, maana yake utawatoa watu katika Uislamu wao. Kama umehifadhi aya zote, maana yake yule ambaye ni Muislamu akaenda kinyume na maamrisho ya Mwenyezi Mungu, hatua ya kwanza ni nini? Hatua ya kwanza ni kumuita na kujua, je, jambo hili amelifanya aidha kwa makusudi au kutokujua, au ni mazingira gani yanayomkabili ambayo yamepelekea yeye kufanya jambo hili. Kwa hiyo wakati anatoa maelezo yake, wewe kama mtu ambaye unasimamia fatwa utakuwa unajua kwamba huyu mtu je, amezungumza hili kwa kutofahamu au amezungumza hili kwa makusudi au amezungumza hili kuna mazingira ambayo yaliyomkumba mpaka akafanya jambo hilo. Tumefahamiana vizuri? Sisi tunaelewana vizuri katika lugha hii. Sasa ukiwa umeadhibiti haya, hauwezi kutoa fatwa kwa kutumia aya ngapi? Aya moja. Ukitumia aya moja, kama ambavyo leo sasa ndo tunaona katika mitandao, kwa kuwa tayari watu wanamiliki mitandao na wameshajua kwamba mitandao ni sehemu ya kipato chao na kujipatia umashuhuri. Maana yake anatumia aya moja bila kutoa nafasi aidha ya kumuita huyu mtu na kumsikiliza na baadaye kumlingania. Anatumia aya moja tu, kisa Muislamu mwenzake ameponyokwa, na kutoa fatwa kumuingiza mtu katika nini? Katika ukafiri, jambo ambalo ni hatari zaidi. Lakini ukija ukatizama yeye ni nani, unakuta kwamba sio alim, sio nini? Sio alim fi ahkami shari'ati alislamia, wa sheria za nini? Sio alimu katika upande wa hukumu za sheria za Kiislamu, wala sio mutakhasis katika upande wa elimu ya sheria za Kiislamu. Tumeelewana vizuri? Wala sio upande katika mufassirina, yani sio alim min ulamai tafasiri, sio mwanazuoni katika wanazuoni wa nini? Wa tafsiri, wala sio alim min ulamai lugha al-arabia, wala sio mwanazuoni katika wanazuoni wa lugha ya nini? Ya Kiarabu. Tumefahamiana vizuri? Wala sio alim min ulamai alladhina dhabbatu adawatu al-lugha, wala sio alim mwanazuoni katika wanazuoni waliodhibiti zile adati za elimu ya nini? Ya Kiarabu. Maana yake Adawati lugha al-arabia, unazungumzia an-nahwu, unazungumzia sarfu, unazungumzia balagha, unazungumzia ilmu al-mantiq. Yote katika haya manne hafanyaje? Hayupo, lakini anachukua jukumu la kwenda kutoa nini? Kutoa fatwa. Walaisa alimun biulamai ilmi alhadisi, na sio mwanazuoni katika wanazuoni wa ilmu ya nini? Wa ilmu ya hadithi. Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo unapokuja kutoa fatwa lazima uwe mwangalifu. Je, umekidhi hivi vigezo? Na kama hauna vigezo, basi hauna hivi vigezo, ni bora ukachukua masala au kadhia ukapeleka kwa wale ambao wenye nini? Wenye vigezo. Tumeelewana vizuri? Hiyo sehemu ya kwanza. Lakini sehemu ya pili, al-ilmun bimawatini al-ijma. Anayetoa fatwa ni lazima awe na ilmu ya kujua wanazuoni, yani ijmaa ya wanazuoni imepitaje katika kadhia ile au matukio yale. Tumefahamiana vizuri? Maana yake lazima uwe unajua kwamba wanazuoni wamekubaliana nini katika kadhia hiyo iliyotokea au matukio hayo yaliyofanyaje yaliyotokea. Au uwe unajua pia sehemu ambazo walizotofautiana wanazuoni hao. Kwa mfano, Ash-Shafi'i walisemaje katika upande wa madhehebu ya Imamu Shafi'i, haya matukio au kadhia kama hii wao walisemaje? Kadhia kama hii Al-Hanafia upande wa madhehebu ya Al-Imamu Abu Hanifa An-Nu'man wao walisemaje? Upande wa madhhabu ya Al-Imamu Ahmad ibn Hanbal wao walisemaje? Upande wa madhhabu ya Imamu Malik wao walisemaje? Alafu unakuja al-ijmaa al-umma waliopo sasa wao wanasemaje? Tumeelewana vizuri? Ni lazima uwe unajua kabla ya kwenda kutoa nini? Kabla ya kwenda kutoa fatwa ni lazima udhibiti araul fuqaha, rai za wale wanazuoni wanasemaje, kwa maana ya wanasheria almutakhasisina fi ilmi sharia, wale waliotakhasusi katika ilmu ya sheria, rai zao zikoje katika kadhia hiyo au matukio hayo. Tumeelewana vizuri? Na sio uchukue tu jukumu la wewe kama wewe kwenda kutoa nini, kwenda kutoa fatwa, kwa kuwa tu labda umepata sehemu ya kusemea, umepata media ya kusemea, umepata msikiti wa kufanyaje, wa kusemea. Tumeelewana vizuri? Lakini anayetoa fatwa ni lazima awe mtu ambaye almaarifatun atamma, awe ni mtu ambaye ana maarifa yaliyotimia biusuli alfiqhi, ilmun biusuli alfiqhi, awe anajua ilmu ya usuli alfiqhi vizuri kwa ukamilifu wake, wa mabadihi, pamoja na misingi yake. Tumefahamiana vizuri? Wa kawaidihi, pamoja na nini, na kanuni zake. Kama hauyajui haya, maana yake hautakiwi kwenda kutoa nini? Kwenda kutoa fatwa. Lakini pamoja na kujua makusudio yake wa kawaidi, kanuni zake, lakini uwe unajua makusudio ya ilmu usuli ni nini. Tumefahamiana vizuri? Ilmu usuli ni nini? Lakini makusudio ya sheria za Kiislamu ni nini? Tumefahamiana? Sheria za Kiislamu ni nini? Kama haujui haya, maana yake utakwenda kuvaa mzigo ambao sio wa kwako. Utaenda kuvaa kiatu ambacho hakikutoshi, na mwisho wa siku utaingiza chuki, utaingiza fitna, utaingiza uadui, utasababisha umma wa Kiislamu uweze kufanyaje? Uweze kusambaratika. Tumeelewana vizuri? Lakini lazima uwe umedhibiti ilmu almusaada, ilmu almusaada, ilmu ambazo zinazokusaidia wewe kukupelekea kufahamu ilmu usuli, ilmu usuli alfiqhi wa ilmu sharia maa maqasidi. Tumefahamiana vizuri? Ilmu ngapi zinazokusudiwa? Ilmu nahwu, ilmu sarfi, ilmu albalagha, ilmu lugha alarabia, ilmu almantiqi wa ghairiha min alulum. Usisome tu ilmu moja basi ukaona kwamba wewe umemaliza na unastahili kwenda kutoa nini? Kutoa fatwa. Lakini jambo la tatu, jambo la nne ambalo ndio jambo la hatari zaidi kwa wengi wanaotoa fatwa, Wamekuwa wanashindwa kudhibiti, na hilo ni jambo kwamba ni sharti kwa yule mtu anayekwenda kutoa fatwa, almaarifatu bi ahwali nnas, awe anajua kiukamilifu hali za watu, mazingira yao, hali za watu na nini na mazingira yao. Tumefahamiana vizuri? Kwa maana nyingine, kuna mtu anaweza akawa anatamka jambo la kidini, lakini yeye mwenyewe sio msomi katika nini? Katika dini. Anaweza akawa anazungumza kutengeneza hoja ya fikra zake kupitia Qur'ani tukufu, na ile hali mafuhumu yenyewe ya Qur'ani hana. Anaweza akawa anazungumza jambo linalohusu imani, lakini ilmu ya itikadi ya imani yeye mwenyewe afanyaje? Hana. Anazungumza kuhusu jambo la Kiislamu, lakini Uislamu wenyewe hana. Hana elimu ya jambo hilo ambalo yeye analofanyaje? Analolizungumza. Kwa hiyo wewe unayetoa fatwa, kabla ya kutoa fatwa ni lazima ufanye dirasa, tafiti. Ufanye nini? Tafiti ya kujua, je, mtu huyu mazingira yake yakoje? Jamii iliyomzunguka ni ipi? Koo gani wakati mwingine aliyozaliwa nayo? Lakini je, ana elimu yoyote kuhusu hili swala ambalo analolizungumza? Tumefahamiana vizuri? Kuna mtu anaweza akawa anafanya jambo yeye akajiona yuko sahihi, lakini wewe mwanazuoni ndiye ambaye unatakiwa kujua, je, yuko sahihi au sio sahihi, ijapokuwa yeye mwenyewe anajiona kwamba yuko nini? Yuko sahihi. Tumeelewana vizuri eh? Sasa kama hautoweza kudhibiti na kujua ahwalu nasi, hali za watu na mazingira yao, maana yake wote utawatoa katika imani, na mwisho wa siku utaifanya dini kuwa ni ngumu. Badala ya kutumia muda mrefu kuwalingania watu kujua dini ya Uislamu, wewe utatumia muda mrefu kutoa fatwa za kuwakimbiza watu katika nini? Katika Uislamu, kwa kuwavua imani zao. Tumeelewana vizuri eh? Kwa hiyo almaarifatu bi ahwali nnasi, kujua hali za watu, wa aarafihim, na yale mambo yao ya kawaida, kwa maana ya desturi zao, mila zao. Kuna mtu anaweza akazungumza jambo, kumbe anazungumza katika mila yake. Kuna mtu anaweza akafanya jambo, kumbe analifanya katika desturi yake aliyozoea na sio katika nini? Sio katika dini. Kwa hiyo cha kwanza unachotakiwa kufanya ni kufanyaje? Ni kumlingania, kufanya dirasa ya kujua huyu mtu, je, mazingira haya anayajua? Na baada ya kubaini kwamba anayajua au hayajui, kabla ya kumtoa katika imani lazima ufanyaje? Umlinganie. Tumefahamiana vizuri? Kwa sababu gani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, wama kunna muadhibina hatta nab'atha rasula, hatuwezi kuwaadhibu watu. Kwa maana nyingine na tafsiri nyingine, hatuwezi kuwatoa watu katika imani yao mpaka tuwe tumetoa juhudi za kuwalingania kujua Uislamu wao pamoja na imani yao. Tumefahamiana vizuri? Jambo lingine ambalo anatakiwa awe nalo mtu mwenye kutoa fatwa, alqudratun ala istinbati alahkam alshar'iyya, awe na uwezo wa kutumia aya na hadithi kukokotoa dalili. Kukotoa nini? Dalili, sawa, yani yale matukio ambayo yanayotokea na kadhia ambazo zinazotokea, huyu mwenye kutoa fatwa awe na uwezo wa kustadili, kwa maana ya kutoa dalili. Tumefahamiana kutoka katika Qur'ani na nini na Sunna, awe na uwezo wa kustambiti huko. Sio tu mtu yoyote ana uwezo wa kutoa nini, ana uwezo wa kutoa dalili, hapana. Au ana uwezo wa kutumia fikra yake kulingana na kadhia hii akatoa dalili kwenye nini, kwenye Qur'ani au nini au Sunna. Kwa hiyo jambo la fatwa sio jambo la kila mtu. Medhali tu unamiliki msikiti, unamiliki media kama hivi, ukatumia media yako na ukatoa nini, na ukatoa video watu wakaiangalia. Hapana, ni jambo la uangalifu mno. Kama tuna nia thabiti ya kutaka Uislamu kuuongoa, ni lazima tuhakikishe tunajiepusha na mambo haya na tuwaachie wale ambao wamekidhi nini, wamekidhi vigezo. Tumefahamiana vizuri? Lakini jambo la hatari zaidi ambalo lililoko katika umma wetu ni kuonyesha kwamba kuna baadhi ya wanazuoni wao huamini akili zao zaidi kushinda nini? Kushinda wanazuoni waliopita au wale ambao wanaowazidi elimu.
Kwa hiyo mtu yeyote ambaye anayetaka kujikita na masala ya fatwa ni lazima arrujuu ila ahli alkhibra, arejee katika watu, katika wataalamu. Tumefahamiana? Kwa wale wataalamu ambao wana uzoefu na masala ya fatwa kwa miaka mingi, wamekuwa wakijishughulisha na nini? Na fatwa. Na hii inasaidia sana. Mfano mfupi, leo anaweza akaja injinia katika jamii yako kuja kutengeneza labda shule, tumefahamiana, au kusimamia mradi fulani wa kiserikali, lakini pale ambapo alipo anapotakiwa kutengeneza huo mradi wa kiserikali, yeye hajatumia utafiti wa kuwauliza watu wanaoishi katika maeneo yale ili kujua mazingira. Tumefahamiana vizuri? Ili kujua nini? Mazingira. Je, mazingira yale ni salama? Yeye atataka kutumia moja kwa moja kile alichokitoa wapi? Darasani. Tumeelewana vizuri? Kumbe ni vitu viwili tofauti. Shahada yako ya uinjinia inakueleza vingine, lakini kuna watu ambao wamekaa katika maeneo husika, wanajua maeneo yale ya asili yakoje. Je, yanafaa kutengenezewa au hayafai kufanyaje? Kutengenezewa. Yanafaa kujengewa au hayafai kufanyaje? Kujengewa. Tumefahamiana vizuri? Kwa hiyo kufika utataka utengeneze pale au na ujenge mradi labda wa mabilioni ya fedha. Tumeelewana vizuri? Lakini kumbe wale wanaokaa pale wanajua kwamba hapa mvua ikinyesha sehemu hii huwa inajaa nini? Inajaa maji. Tumeelewana vizuri? Hii sehemu haifai kujenga kwa sababu tangu mababu na mababu tunakuwa, sehemu hii ikifika wakati wa mvua huwa inajaa nini? Inajaa maji. Tumeelewana vizuri? Lakini kwa kuwa wewe sasa unaamini elimu yako, utafika unafanyaje? Utafika unajenga. Na mwisho wa siku unapelekea hasara kubwa na watu kufanyaje? Na watu kuhangaika. Kwa mfano leo ukienda shule ya Kabogo, ile shule imefanyaje? Imezama. Maana yake wanafunzi waliokuwa wanasoma mle hawafanyaje? Hawasomi. Mradi ule pesa zimetolewa na serikali, haijapatikana hasara? Imepatikana hasara. Leo ukienda pale Katubuka ni bwawa, lakini asili inaonekana maeneo yale watu walikuwa hawafanyaje? Hawajengi, kwa sababu ni bwawa ambalo ni sehemu ambayo ilikuwa inatumiwa kulima katani huko nyuma, kwa sababu ya unyevu unyevu na mvua zikinyesha maji yanafanyaje? Yanaingia. Lakini leo kuna mtu kakaa kaamua kwenda kugawa viwanja na watu wamenunua, kwa maana huyu aliyopo yawezekana kwamba yeye ameona ni sehemu salama kwa kupitia elimu yake au kwa kupitia cheo chake, lakini wale watu wa asili wanajua kabisa kwamba ile ni eneo alifanyaje. Kwa hiyo huyu anapitisha maamuzi ambayo baadaye yanakuja kuingiza hasara, watu wanakimbia maeneo yao, watoto wanahangaika. Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo ndio sawa na mtu ambaye anayejikita katika swala la nini? La fatwa. Ukitumia wadhifa wako tu au membari au cheo chako kuja kutoa fatwa kwa kutaka umashuhuri, maana yake kuna vitu vingi utakuja kusababisha, ikiwemo kuwatoa watu katika imani zao, kuwakufurisha kwa maslahi yako binafsi, kuingiza chuki kwenye jamii pamoja na uadui, kuingiza fitina kwenye jamii, lakini pia kusababisha hata wale watu waliotaka kuingia katika Uislamu kuupuuza nini? Kuupuuza Uislamu, kuonyesha kwamba ni dini ambayo isiyofanyaje, isiyofaa, ile heshima yake inafanyaje? Inashuka. Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo haya ni sehemu ya mambo ambayo niliyopenda sana kuyazungumzia, kwamba fatwa ina sharti zake na yule anayetoa fatwa ana sharti zake na nguzo zake, lakini pia fatwa kama fatwa ina adabu zake za kuja kutoa nini? Kutoa fatwa. Na sio alimu kila yule ambaye amejaliwa kipaji cha kuzungumza au anayejiita shekhe kwamba yeye ni nani? Yeye ni alimu, ana uwezo wa kumiliki fatwa. Miongoni mwa adabu za fatwa, kwanza ni kushirikisha lile jopo la wanazuoni ambalo lilofanyaje, linalokuzunguka, yani wale wataalamu wanaofanyaje, wanaokuzunguka. Tumefahamiana vizuri? Na yule anayetoa fatwa, kwa kuwa ni jambo linalohusishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwanza anatakiwa awe mukhlisan lillah. Katika adabu za fatwa, yule anayetoa fatwa awe ni nani? Mukhlisan lillah, kwamba haitoi ile fatwa kwa maslahi yake binafsi, haitoi ile fatwa kwa sababu ya kundi fulani linalomzunguka au kwa sababu ya watu fulani anaowapenda sana, bali anatakiwa awe mukhlisan lillah, anatoa fatwa kwa sababu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Tumeelewana vizuri? Lakini pia awe na uwezo wa ile hali ya kutulia kisaikolojia, yaani saikolojia yake inatakiwa imefanyaje? Hiyo imetulia wakati anatoa nini? Anatoa fatwa, lakini awe katika hali ya asakina, awe katika hali ya utulivu, asitoe fatwa kwa mihemko kama ambavyo tunavyoona leo, mtu kasikia jambo tu, badala kufanya kwanza hatua za awali, tafiti za awali, yeye anafanyaje? Analitoa lile jambo na kulizungumzia katika njia ya mihemko. Tumefahamiana vizuri, kana kwamba ametumwa na baadhi ya watu. Lakini hiyo yote ni kwa sababu gani? Kwa sababu ya kutochunga adabu ya kutoa nini? Ya kutoa fatwa. Lakini arifan, anatakiwa awe ni nani? Ni mjuzi bima haulahu, kwa yale waliofanyaje. Arifan bima haulahu, kwa wale waliomzunguka na mazingira aliyofanyaje, yaliyomzunguka. Tumefahamiana vizuri, mazingira yaliyofanyaje, yaliyomzunguka. Usiende tu ukatoe fatwa ovyo. Ndio maana katika nchi zilizoendelea za ulimwengu wa Kiislamu, mufti hatakiwi kutoa fatwa, au yule anayetakiwa kutoa fatwa hawezi kutoa fatwa isipokuwa wanajamii lazima watakuwa wamemtengenezea research yenye uaminifu juu ya swala ambalo analotakiwa kwenda kulifanyaje, kulizungumzia. Tumefahamiana vizuri. Lakini leo tuna wimbi kubwa la wanazuoni la mashehe ambao hata utaratibu wa kufanya fatwa juu ya kadhia zinazotokea katika meza zao au zinazoletwa katika meza zao hawafahamu. Tumefahamiana vizuri, hawafahamu njia za kufanyaje, za kuchukua, za kufanya utafiti juu ya kadhia na matukio ambayo yanayotokea katika nini, yanayoletwa katika meza zao na ofisi zao. Tumefahamiana vizuri. Kwa hiyo sisi kama Waislamu lazima tuelezane kweli na hatuyafanye haya kwa kutafuta umashuhuri au kiki za watu, kwamba tuzungumziwe sisi ni watu bora sana au tuonekane sisi ni wasomi sana. Hapana, tunazungumza haya khalisatan lillahi subhanahu wa ta'ala, kwa moyo mtakasifu wa nani? Wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia kwa kuunusuru umma wa Kiislamu na jamii ya Kiislamu na kuwataka wale wote ambao wanaotumia vazi la Uislamu kuacha kuuchafua Uislamu. Hii ni dini ya nani? Hii ni dini ya Mwenyezi Mungu. Waache kuuchafua Uislamu kwa maslahi yao binafsi, wasijiingize katika mambo ambayo wao hawana tahasusi nayo. Tumefahamiana vizuri. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi